Promotion na branding. Akazungumzia hicho, baadaye akazungumzia uwepo wa Chama. Wanasema ukimfuatilia Chama, ukimwangalia usimwangalie kimhemko.
Clatous.
Yes, ukimwangalia Chama usimwangalie kimhemko, ukimwangalia kama player utaona kama mtoto ambaye amezaliwa tena. Hatutopata mchezaji anaweza kunyumbulika. Kwa sababu jana Chama amedhihirika kuwa kama kambale. Mmoja alipokuwa anashikwa pale kwa watu, huku kipa huku beki, akakatiza katikati pale. Yaani anateleza, wewe unamjua Samatta Kambale?
Kambale namjua.
Anateleza. Anateleza, kateleza katikati. Yanga anakwenda kufungwa tarehe 29 ambayo itakuwa siku moja kabla ya fight ya hapa.
Eh. Wewe kwa namna ambavyo umezifuatilia timu zote mbili, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Apigwi nyingi.
Kwa sababu mara ya mwisho kukutana wametoka sare pale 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 Zanzibar.
Sare moja kati ya mchezo ambao utakuwa mtamu ni ule pale. Kwanza kwa sasa hivi Dar es Salaam African inacheza mpira kwa sababu ya mashabiki. Wachezaji ni wale wale washachoka, tunakaa nao baa. Kwa hiyo wanacheza kwa sababu wana hali ya nje ya uwanja. Simba wameshashtukia hilo pengo kwa hali ya nje ya uwanja ile zile na management board ya wakurugenzi funga funga. Sasa Simba imeshagundua, ndio maana mashabiki wa Simba wamesema yes, huu wakati wetu sasa.
Ndio.
Uwanjani tumeshawakamata, nje ya uwanja tunaenda kuwakamata, kwenye bodi ya wakurugenzi tunaenda kuwakamata. Na hii nitoe onyo kwa mashabiki wa Simba. Tumecheza mechi za Muungano mwanzo mpaka mwisho, hatujamgusa Mangungu. Umesikia kataja Mangungu kote?
Hajatajwa.
Umeona Mangungu kataja kote? Lolote likitokea Mangungu asihusishwe.
Eh.
Mechi mpira na matokeo haya na ule mpira mechi ya Alhamisi lazima mshindi apatikane.
Ole wao wasikie.
Sio fee, yani nawaambia kwa sababu watu wanapenda kumpa mzigo mtu fulani. Huko wanachotetea na huko wenzetu kule Gongowazi wanaenda kumpaga kocha. Utasikia kocha aondoke, kocha aondoke. Sisi huko tunamtupiaga Mangungu. Kwa hiyo nimetoa angalizo mapema.
Jina lake haijatajwa.
Yes, toka mashindano yameanza, toka tumeanza kupiga piga watu 3 2 3 2 hajatajwa. Tukawa tumenyooka tu. Kwa hiyo naambia kabisa wasije kumtupia fuko la mavi.
Sasa wamtupie nani?
Mwijaku.
Hakuna, ni kupongeza kikosi.
Mwijaku. Mwijaku, wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia vitu vingi, unajua vitu vingi sana. Hapa katikati kulikuwa na mjadala.
Nataka niwaambie katika football across the world, football mpira ni mchezo wa kamari. Kwa hiyo mimi nimeshangaa tu kwanza Bwana Huruma kutoa hoja hii kuiweka mezani, alafu klabu kubwa kama Yanga inataka kumpeleka mahakamani. Maskini yule unampeleka mahakamani, utaenda kumfunga bure. Wale ndio watu wanachombeza, tunapata utamu wa football. Kwani ukisema Singida au Black Stars wale ni tawi la mtu fulani, kuna shida gani kama sio tawi? Simuonyeshe kama sio tawi uwanjani. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa, mimi nimesikitishwa sana. Nilikuwa namwangalia Ahmed Ally anajisifu anakwenda kumfunga. Yule Huruma hata umfunge kwa sababu hana cha kupoteza. Mmoja mwenyewe anapambana. Unajua anapambana. Ukimwangalia tunaona huyu anapambana, anajitafuta. Na uzuri kajitafuta kajipata, yeye kukaa kuwa against na Dar es Salaam African. Kaamua kuchagua upande huo, mimi nakwenda against. Hata Yanga ishinde vipi? Yanga akicheza na Singida ni tawi la Singida lile. Kwa hiyo Yanga lazima ashinde. Mwacheni.
Uthibitisho sasa ndio.
Uthibitisho wa nini bwana? Anajitafuta. Kwanza Yanga wanafanya vile, wanampa promotion bure. Wamwache mtoto watu anatafuta ugali kwa shida. Kaanzisha group la WhatsApp sasa hivi anaita watu kuwataja mikeka.
Lakini media yake imeomba radhi, yeye mwenyewe amesema yuko
Media, hata media nao imekurupuka kuomba radhi vitu kama hivi. Tutafanya sasa mpira usiwe mtamu. Tutafanya mpira usiwe mtamu. Yaani tukisema tufuate vigezo na masharti sasa hivi tu wenyewe, mpira hautakuwa mtamu. Raha ya mpira, huyu kaongea shombo hii, huyu kaleta sabuni ya unga, huyu kaongea shombo. Ndio inatakiwa. Yanga watu wanasema, oh, Yanga bwana hapana kitu. Mwanzilishi wa Yanga ndio mwanzilishi wa Black Stars kule. Ndio unakuwa utamu kama vile wengine wanasema Simba na wagosi wa kaya kule. Ni mama mmoja baba mmoja. Ndio inatakiwa uwe utamu, mpira utamu. Lakini sasa management zilizokuja sasa hivi, mimi nataka niongee na Engineer Hersi. Kwa heshima na taadhima, Engineer Hersi, wewe umekuwa mtu ambaye umebadilisha game ya upande wa Yanga. Kiukweli Yanga inafanya vizuri kwa sababu yako wewe. Hakuna mjanja pale. Walikuwepo kina Kaduguda, sio kina nani, kina nani, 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 tunajua, tusikamishe sana. Hamna alichokifanya. Nikuombe Engineer Hersi, tumia hekima yako. Mwacheni mtoto watu huyo, Huruma huyo. Mwacheni. Drop case hiyo. Tumsamee, tumwache. Ni sehemu ya kutafuta ugali. Alafu game iwe tamu, tunahitaji maneno ya shombo, watu waongo kama yeye. Watu waongo kama yeye, anajiita mzee wa Jambia.
Mzee wa jamii.
Watu waongo kama mzee wa Jambia ndio tunawataka ili mpira.
Lakini mwisho wa siku brand za watu sasa lazima
Brand ya Yanga hata uifanyeje huwezi kuishusha. Brand la Yanga ni lidubwasha likubwa. Ni sasa kama brand la Simba hata ulizungumzie vipi huwezi kulishusha, lina mashabiki na wapenzi. Kwa vitu vingine inabidi waache family life. Huyu anatafuta ugali, mwacheni. Wewe mtu anapambana analipwa mshahara 3500 atakutoka leo. Kwa hiyo tutabidi vitu msamee, mwacheni mambo yaendelee. Mimi nimesikitishwa sana kuona amepelekewa demand letter.
Anatakiwa sijui aende mahakamani au aombe radhi. Ya nini hivi vitu vyote?
Mwijaku, hoja zao zilikuwa ni kwamba
ni za msingi, nimezielewa. Kwanza
kutoka tangu zamani, tangu kina Dr. Liko alikuwa anachambua mpira, sasa hivi ni kama wamezidi sasa.
Sasa hivi ni digital sasa. Sasa hivi tunahitaji, sasa hivi hatuhitaji vitu vya uwanjani, tushaviona. Tunahitaji vitu vya nje ya uwanja. Nje ya uwanja nini? Simba ilianzishwa na fulani. Bwana, kwenye mechi hii Simba ilitoa hela fulani imeshinda, Yanga ilitoa hela fulani. Ndio vitu tunavyohitaji, kwa sababu kila mtu sasa hivi ana TV kiganjani. Ukiwa na Azam unaangalia mpira popote. Kila mtu sasa hivi mchambuzi. Mimi mwenyewe sasa hivi mchambuzi.
Unachambua nini?
Mimi mpira. Kwa kila mtu, kwa tunataka vitu vya nje ya uwanja. Kwa hiyo vitu vingine tusiangalie sana brand, utamu tutaukosa.
Na hapo hapo kwenye kuchambua mpira sasa tunataka ndio tunakujaribu kweli wewe mchambuzi. Maana.